Joseph Selasini ni miongoni mwa washiriki wa kutoa maoni kuhusiana na mabadiliko ya baadhi ya vipengele kwenye miswada ya sheria ya masuala ya uchaguzi, na yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Ana jambo kalizungumza kuhusiana na mapendekezo yao kama chama, lakini ni kipi angependelea zaidi kifanyiwa marekebisho kuelekea mabadiliko hayo. Mbali na kutoa maoni hayo, lakini amezungumzia suala la kumsifia rais kwamba yeye anaona ni sehemu ya maoni ya kawaida kwa wanasiasa anayefanya vizuri na anaweza kumsifia.
Mimi naitwa Joseph Roman Selasini. Mimi ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Nimefurahi kufika hapa bungeni kwa ajili ya kutoa maoni kuhusiana na miswada hii ya sheria ambayo kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inaijadili, na ninaona ni jambo la kihistoria. Nimekaa bungeni miaka 10, sijawahi kuona ukumbi wa bunge hapa Msekwa umefurika, umejaa wadau wakitaka kutoa maoni kwenye mswada wowote. Sasa hii inaonyesha jinsi jamii ilivyohamasika na jamii ilivyo na kiu ya kupata sheria nzuri ya uchaguzi ili tuweze kupata viongozi ambao wanafaa na wanakubalika na jamii.
Unadhani ni kwa nini limekuja kwa sasa na kwa kipindi cha nyuma tulikuwa na utaratibu wa kawaida ambao tumeuzoea?
Mimi nafikiri wananchi wamehamasika kwanza kwa sababu kuelewa ni mchakato. Ni miaka 33 sasa tangu tuko katika mfumo huu wa vyama vingi. Kwa hiyo unategemea kwamba katika kipindi hiki miongo hii mitatu wananchi wameelimika kiasi cha kutosha. Lakini vile vile mimi nadhani kile kikombe ambacho JPM alitunywesha, ile awamu ya 5 ilitunywesha, ule uchaguzi wa 2020, matokeo yake yaliwafanya watu kwanza kuona kwamba walinyang'anywa uchaguzi, walinyang'anywa kura zao, haki haikutendeka. Na kwa sababu hiyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliposema anafungua ukurasa mpya wa siasa za nchi, basi kila mwananchi ana tamaa ya kusoma huo ukurasa ambao Dr. Samia ameufungua. Ndio.
Nini kimekushawishi kuja kutoa maoni kwa niaba ya chama?
Kwanza kabisa niseme wazi kwamba mimi maoni niliyatoa kwenye mkutano wa baraza la vyama ambao ulikaa pale Nyerere Square Dar es Salaam tarehe 3 na 4. Kwa hiyo nisingekuwa na sababu ya kutoa maoni mengine kwa sababu mimi ninaamini uongozi wa ofisi ya msajili na viongozi wetu wa baraza walitengeneza bango kitita kwa ajili ya kuwasilisha hapa. Lakini hasa kilichonisukuma leo kuja, nimekuwa nikisikia mapendekezo ya wadau kwamba sheria hii haitoshelezi. Sheria hii ni mokari kwa wapenda demokrasia. Sheria hii ni matusi. Na kwa sababu hiyo sheria hii iondolewe na serikali, sheria hii isiingie bungeni. Sasa hicho ndio kilichonifanya nije. Na msimamo wangu ni kwamba wazo hilo la kutoipeleka hii sheria bungeni sio wazo zuri. Hii sheria tumeisubiri kwa miaka 33. Tangu mwaka 91 tulipoanza mageuzi, tunalilia sheria nzuri ya uchaguzi, tunalilia uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi na kadhalika. Ukimwondoa Samia, ni marais wanne wamepita katika mfumo huu wa vyama vingi: Mwinyi, Mkapa, Kikwete na Magufuli. Hakuna hata mmoja wao aliyefikiria kuileta hii sheria. Kwa hiyo hata kama hii sheria ina mapungufu, na ni kweli mimi nasema huwezi ukayachukua maoni yote ya kamati zote ambazo zimejadili uwepo wa hii sheria. Tume kwa mfano ya Jaji Nyalali, tume ya Jaji Kisanga, tume ya Warioba, kikosi kazi cha rais, baraza la vyama, ukayachukua maoni yote ukayaweka kwenye sheria moja, bila shaka utapata litabuli kubwa sana na haiwezekani. Kwa hiyo hii sheria kuna mambo ambayo imeyachukua na kuna mambo ambayo imeacha. Kwa hiyo mimi ninafikiri busara tuende nayo, kwa sababu kuna nafasi ya kufanya amendment, kufanya marekebisho. Tukiiacha kabisa ndio tumekosa kabisa, haitawezekana. Na wako wanaosema kwamba tuiache kwanza ili tupate kwanza katiba, nalo hilo ni wazo. Lakini je, Muda wa kuweza kupata katiba mpaka itakapofika 2025 upo, maanake katiba sio mali ya vyama. Katiba ni mali ya wananchi, ni mkataba kati ya wananchi na watawala. Kwa hiyo wananchi watahitaji kutoa maoni yao kwenye katiba, au wao wenyewe au kupitia kwa taasisi zao. Sasa kwa muda tulionao, tuko tayari tuahirishe uchaguzi ili tuweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi ninachokisema, tukiacha hilo la katiba ambalo lina mchakato wake, hii sheria ni muhimu kabisa, kamati ya bunge isiache kuipeleka bungeni na serikali isiondoe, tuweze kupata walao mahali pa kuanzia, alafu sheria itakapoanza kufanya kazi tutaona mapungufu yaliko. Ndio.
Unadhani ni jambo gani ungetamani lifanyiwe marekebisho hasa kwenye hii miswada ambayo ipo sasa hivi inatolewa maoni?
Sisi tumezungumza sana habari ya tume ya uchaguzi. Kwa sababu kwenye tume ya uchaguzi kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza bado pendekezo ni kwamba rais ateue mwenyekiti wa tume pamoja na makamu wa mwenyekiti. Sasa ile inaleta ukakasi kwa sababu rais ni mwenyekiti wa chama cha siasa na rais pia ni mshiriki kwenye uchaguzi, ni mgombea. Sasa sisi tulikuwa tunafikiri wigo mpana wa washauri wa rais katika kumpata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume upanuliwe. Of course katiba inasema kwamba rais, nafikiri ni ibara ya 74, rais ndiye atakayeteua mwenyekiti na makamu. Hiyo ni katiba. Na hii kamati haiwezi kupingana na katiba. Sisi tunachosema, kwa sababu rais hateui bila washauri, hata hao atakaowateua kwa mujibu wa katiba, kuna vyombo ambavyo vitakuwa vimemshauri rais kwamba amteue fulani. Sasa tunasema wigo upanuliwe kwamba hao watu wawili watakaoteuliwa na rais kuwa mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti wajadiliwe na ile kamati ile ya usajili, alafu rais apelekewe majina mawili mawili ili aweze kuteua kutokana na hayo majina atakayopelekewa. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumevunja katiba, tutakuwa tumempa ushauri rais, atachanganya na ushauri wa washauri wengine, atafanya uteuzi. Kama ni mtu ambaye uko objective, mimi sioni dhambi yoyote Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, kama akisema jambo zuri, nisiseme kwamba jambo hili Free amegonga nyundo kwenye kichwa cha msumari. Sio ni aibu. Sio ni aibu yoyote. Makamu mwenyekiti wa CCM akisema jambo zuri la Watanzania, sio ni aibu kusema jambo hili ni zuri. Na huko ndiko kukomaa kisiasa. Sasa sioni tatizo kwamba rais amefanya jambo zuri alafu nisiseme hili ni zuri, kwa sababu kule kumsifia rais kwamba rais amefanya jambo hili zuri hakunizuii mimi kumkosoa. Kwa hiyo lililo zuri lisemwe na lile ambalo lina mapungufu pia lisemwe ili apate nafasi ya kulirekebisha.